Baba, tunaliadhimisha jina lako. Yako majina mengi duniani, mengine hata yatambulikani kwa kutamkwa, lakini jina lako Yesu, jina lako Yesu, jina lako Yesu. Asubuhi ya leo mtumwa wako anapokwenda kusimama na kulitaja jina lako, anapokwenda kusimama kwa ajili ya kunena habari zako Baba, tunaamini kwa wiki yote hii Bwana umekuwa ukisema nasi Yesu. Sante kwa ajili ya wajoli wako waliosimama kitaifa kwa ajili ya wiki la mwanamke. Baba, nasi jioni ya leo na jioni ya kesho na jioni ya kesho kutwa na asubuhi ya leo na asubuhi ya kesho, tunazo shukurani kwako Yehova, tukisema asante kwa matendo yako ambayo Bwana umetujalia hata kwa ajili ya siku ya leo. Mtumishi wako anaposimama Baba, umesema kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba, tunaamini ya kwamba unakwenda kumtumia sawa sawa na wingi wa neema yako. Baba, kinywa chake kimejaa neno lako la uzima, naye Baba atasimama kwa ajili yako akinena sawa sawa na neema yako, akinena sawa sawa na neno lako. Mafuta yako ya Roho Mtakatifu yakawe juu yake. Nasi Yehova tuko mbele za uso wako asubuhi ya leo. Mioyo yetu Baba ikawe wazi, tukakupe nafasi ya kulisikia neno lako, akiwa ni mtoto wa kike, akiwa ni mtoto wa kiume. Baba, tusikie kutoka kwako, utusikizishe neno lako la uzima. Naomba amani na utulivu. Haijalishi mtu amekuja na mahitaji yake, lakini Roho Mtakatifu kampe utulivu. Roho Mtakatifu kampe kulielewa neno lako. Roho Mtakatifu kampe kusikia neno lako, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tuko chini ya neema yako na miguu yako kusikia yale ambayo Bwana unataka kusema nasi asubuhi ya leo. Naliweka kanisa lako mikononi mwako, ukawepo utulivu wa kimoyo, ukawepo utulivu wa kimwili pia, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Amen. Asante watu wa sifa. Basi ni furaha yangu kumkaribisha mtumishi wa Mungu Elizabeth Busolo kwa ajili ya kusimama mahali hapa. Lakini wakati amesimama, mchungaji kiongozi
Huu ni mwaka wa 10. Kafunga ndoa, mimi nikarudi Tabora na Dodoma. Baadaye katokea nafasi hapo ng'ambo, inahitajika mhasibu kwa Askofu Ilumba. Ilumba alinipigia simu akasema, "Oh mchungaji, unafahamu watu wengi tunahitaji mhasibu aliyesomea uhasibu kabisa, wa degree ya uhasibu." Nikamkumbuka Eliza amesomea uhasibu, ana degree ya uhasibu ya UDOM. Kampigia Eliza kamwambia kuna nafasi huko. Mengine nayaacha kuyazungumza ili aendelee kuhubiri sasa. Tulipozungumza hivyo, haikuhitaji interview kwamba watu wafanye application na nini. Nilimwambia wewe, yani ni kufungasha na kuja na kuanza kazi. Alikuja kaajiriwa pale kwa Askofu Ilumba, lakini akawa anaabudu kanisa letu la Cheo. Na hivi ninavyoongea anaabudu kanisa letu la Cheo, lakini ni mtoto wetu wa kulea kiroho kabisa, mimi na mama mchungaji. Na alipofika kuanza kazi, alifikia nyumbani kwetu, alifikia kwa mchungaji Shija. Namfahamu ni mtumishi mzuri, ni mhubiri wa ndani na mikutano ya nje. Anaweza kuhubiri ndani na nje. Ni mwana maombi mzuri. Jamani, tunamkaribisha Elizabeth kwa ajili ya neno la Bwana. Ni mtoto wetu, kwa hiyo hatujaleta mtu ambaye hatumfahamu. Mwenyekiti walinishirikisha pamoja na mchungaji Ngusa walinishirikisha, walihitaji mhubiri wa siku hii ya leo ya kumalizia. Mimi na mama tukanong'onezana kwamba Elizabeth si ndio eneo lake pale. Basi tukawasiliana na mwenyekiti. Mwenyekiti alifurahi sana, mchungaji umefanya vizuri sana, tulikuwa tunajiuliza. Sasa leo ni nafasi yake. Kwa hiyo sio wa mbali, sio wa mbali, ni wa hapa hapa Tabora, ni mtoto wetu wa kiroho, tumemlea na anatumikia Mungu pale Cheo. Karibu Elizabeth, anapendelea asimame pale ili atupe sasa chakula cha kiroho. Karibu sana. Ni mara yako ya kwanza kuhubiri Yerusalemu. Amen. Basi karibu, ndio nyumbani penyewe hapo.
Leo ni siku ya 4 sasa tokea nimekuwepo mahali hapa. Alhamisi nilikuwepo tukiwa tuna ibada ya watu wote kwa maana ya wanaume na wanawake. Ijumaa tukawepo, jana tukawepo, na leo Mungu ametupa neema ya kuwepo tena. Ratiba huwa zinawekwa, ila Mungu anaziratibisha ratiba. Kwa hiyo tulikuwa tuna ratiba ya leo kukutana, lakini Mungu ametupa neema tumekutana. Kama baba ambavyo amenitambulisha, baba na mama, nashukuru sana kwa nafasi hii. Nimejisikia vizuri pamoja na jopo lako la uongozi kunikubali kusimama katika madhabahu hii. Nipende kushukuru uongozi wa mama, kwa maana mwenyekiti wa mama pamoja na uongozi wako, Mungu awabariki sana. Nilijisikia heshima wakati nimepata simu kutoka kwenu kwamba tunaomba usimame kwenye semina za wanawake, ila pia utamaliza na siku ya Jumapili kwenye ibada. Nikaona kuheshimiwa sana. Ila si nikushukuru wewe ambao umekuja kwenye ibada na umekaa uko tayari kumsikia Mungu. Hongera sana kwa kufika, na ninaamini akili na kila kitu kitakuwa mahali hapa ili upokee lile kusudi la Mungu la asubuhi ya leo. Ambao tumekuwepo hapa wamama na Alhamisi tumekuwepo na wababa, kuna vitu tulizungumza kadha wa kadha, na tunapoenda kuhitimisha yamkini inawezekana tusiunganishe kwenye ile point, lakini kuna kitu utaona kimeunganika pale. Wamama ni wapongezi wa Yerusalemu kwa mambo ambayo yameendelea. Wakati mnaendelea na igizo nikasema sasa mbona hao wanakuja kuchukua somo langu? Wananiibia somo hao watu wa Mungu. Ila nikajisikia vizuri maana Roho Mtakatifu ni mwema. Kama unaandika somo letu la siku ya leo, mimi naitwa Elizabeth kama baba ambavyo amenitambulisha, Elizabeth Busolo. Nimeolewa na Mgita mmoja ninampenda sana. Yaani sana. Tumeshindwa kuambatana maana yuko Tabora, yuko Dar. Ila wakati namwambia nakuja amesema pokeeni salamu nyingi kutoka kwake. Nimetoka Yerusalemu na mchungaji pia anayenilea, Mchungaji Emmanuel Isaya, na wakati pia namwambia nakuja tokea Alhamisi akaniambia ukifika wasalimie watu wa Mungu mahali pale. Naomba mzipokee salamu hizo. Utambulisho huo umetosha. Kama unaandika somo la leo, andika jieleze wewe ni nani. Jieleze wewe ni nani. Hilo ni Swali hili mara nyingi huwa wanaulizwa watu ambao wanafanyiwa usaili au interview. Kuna maswali kadhaa wanakuwepo wameyaandika, ila swali muhimu na swali ambalo ni makini ni kwamba jieleze wewe ni nani. Na wakiwa wanauliza hilo swali hawataki kujua kuhusu jina lako, wewe sijui umetokea wapi, wewe sijui unapenda kula nini, wewe sijui unapenda rangi gani. Wanataka kujua nguvu yako kwenye nafasi yako ukiajiriwa kuweza kwenye kampuni, shirika au taasisi yao. Kwa hiyo ukifika kwenye ule usaili wakikuuliza wewe ni nani, najua hapo watu tumepata kazi, wengine tumefanyiwa usaili na vitu kadha wa kadha. Ila hata kama sivyo, hilo ni swali ambalo utakutana nalo hata kama kuna wakati utafikia kipindi hicho, kwamba jieleze wewe ni nani. Na tunafahamu kwamba ukishaulizwa hilo swali, wanachohitaji ni kujua uwezo wako. We una uwezo gani? Wakikuajiri kwenye hiyo sehemu utawaletea matokeo gani makubwa? Sasa ikitokea umeulizwa hilo swali ukaanza kusema mimi naitwa, labda nitoe mfano, mimi naitwa Elizabeth, mimi nimeolewa na Mjita. Nikaanza kujielezea mimi labda ni Mchaga, mimi napenda sana kitimoto, hata kilo 2 namaliza. Wanasema huyu hafai, mbona hizi vitu anavyotuambia havina maana? Yaani yeye kuolewa na Mjita inatuhusu nini kwenye kampuni yetu? Yeye ni Mchaga, kuna kitu gani atatuongezea na Uchaga wake? Yeye sijui anapenda kitimoto, tumwambie hapa tunagawa kitimoto, anawekwa kapuni. Akija mwingine tena, mimi nimetokea Kigoma, baba yangu mimi ni daktari, usinione tu hivi, sisi tuna uwezo mzuri, usinione hivi na magari mawili. Anasema huyu naye anaweza vitu ambavyo havifai, magari yake sisi hayatuhusu, ametokea Kigoma havituhusu, baba yake sijui ni daktari havituhusu. Ile tu kujielezea, anasema huyu tunamweka kapuni. Akija mwingine tena akaanza kujielezea, unajua mimi usinione tu hivi, mimi nimetokea kijijini jamani, mimi ni maskini. Wanasema sasa umaskini wake huu unatuhusu nini kwenye kampuni yetu tukimwajiri? Ila anatokea mwingine anasema mimi ni mbunifu, mimi ni mchapakazi, mimi nimesomea kompyuta na mnatafuta mtu mwenye nafasi ya kompyuta, ninaijua vizuri, nina miaka kadhaa nimefanya sehemu fulani mambo ya kuhusu kompyuta. Kwa hiyo mkiniajiri, mmemwajiri mtu makini ambaye akikaa kwenye taasisi au kampuni yenu atafanya vitu vikubwa. Wakianza kumsikiza wanasema huyu sasa ndio mtu wa kuajiri. Huyu tukimweka kuna vitu atafanya vya faida kwenye kampuni yetu. Jieleze wewe ni nani. Sasa huko ni kwenye interview. Kuna wakati tunakutana na hayo mambo kwamba tunapaswa kujieleza, kwamba kueleza nguvu zetu, sio maneno mengine ambayo hayana msingi. Ila kwenye ufalme wa Mungu napo pia kuna kujieleza sisi ni kina nani. Kama watu tuliookoka kwenye huu ufalme lazima tujijue sisi ni kina nani. Vile unavyojijua ndio vile unaweza kujieleza. Ile elimu nyingi ambayo umeipata shuleni ndio namna unaweza ukajigamba wakati unajielezea kuhusu uwezo wako kielimu. Nakumbuka kuna kipindi fulani tulipata changamoto ya kompyuta mahali fulani.
Mungu, kama watu ambao tumenunuliwa kwa damu ya thamani, je, sisi ni kina nani? Ili swali tukiulizwa, wewe ni nani, unaweza ukalielezaje? Mimi ninaitwa fulani, mimi ni mwimbaji, naimba sauti ya kwanza. Hivyo pia havina maana. Kuna pointi tutaenda kuizungumza mchana wa leo. Hiyo tukiifahamu, hiyo tukiijua, ufalme wa Mungu utapata faida, ila zaidi sana pia utapata faida vile tutakavyojieleza. Sasa maandiko anasema katika Mithali 4:13, anasema mshike sana elimu, usimwache ende zake. Mkamate, mshike elimu, usimwache ende zake. Sasa kama wanafunzi, wakati mwingine tukiwa tunasoma, wazazi wanatuhimiza shika elimu. Wakati mwingine tulioko vyuoni, labda wanaosoma vyuo, tunasisitizwa someni. Tena zamani unaambiwa soma, soma, unasomea kijiji. Sasa hivi tunabadilisha mambo, sio kijiji, tunasomea dunia. Kijiji ni kitu kidogo sana, walikuwa wanatuambia enzi hizo. Ukikuta unakomaa wewe unasomea kijiji. Walikuwa tu wanatukosea, ungetuambia tunasomea dunia. Sasa tunaporudi kwenye ufalme wa Mungu, anaposema shika elimu usimwache aende zake, kuna elimu aina nyingi, ila sizungumzizo za darasani za A, I, O, U, sizungumzizo biology na vingine vyote ambavyo unavijua. Natamani tukazungumzie elimu ya ufalme wa Mungu, elimu ya neno la Mungu. Anaposema shika sana elimu ambayo ni shika sana neno la Mungu, anajua mtu ambaye amelishika neno la Mungu na kulisoma, kuna maarifa atayapata. Na haya maarifa akiyapata yatamsaidia kujieleza yeye ni nani kwenye huu ufalme. Kwa kadri ambavyo tunalisoma neno la Mungu, kwa kadri ambavyo tunalielewa neno la Mungu, kwa kadri ambavyo tunaliishi neno la Mungu, ndio linatupa ujasiri wa mtu mmoja mmoja kujieleza yeye ni nani. Neno la Mungu si la kuchukua Jumapili. Yaani kama kuna elimu ambayo anatakiwa kufanya mtu wa Mungu ni kulisoma neno la Mungu. Mahali pengine kunasema chuo, ni kulila ili neno la Mungu. Kama kuna mtu ameokoka mahali hapa, wakati mwingine tunatamani watu wamesoma degree, wanatamani waongeze elimu nyingine. Mwingine amesoma labda diploma, anatamani kuongeza. Mwingine certificate, anatamani kuongeza. Kama kuna mtu aliyeokoka na kumaanisha kuokoka, kitu ambacho anatamani aongeze siku baada ya siku ni kulijua sana neno la Mungu, kulifahamu kwa undani, kulishika kwa ukubwa, kwa sababu tunapolishika hili neno la Mungu na kulielewa vizuri, ile elimu ikaumbika ndani yetu, tutakuwa watu tishio. Kuna namna tutajieleza tofauti, kuna namna tutaongea tofauti, kuna namna tutakaa tofauti, kuna namna tutatenda tofauti, kuna namna tutacheka tofauti. Vitu vyetu vyote vitabadilika vile ambavyo tunaendelea kujiongeza kuhusu neno la Mungu. Tuko mahali hapa tumeokoka, kila mtu ana mwaka wake aliyookoka. Yamkini mwingine ana miaka 10 kwenye wokovu, lakini Mungu akimpima kwenye neno lake ni kama yuko darasa la pili. Tunatofautiana. Kuna mwingine yuko darasa la 7 kuhusu neno la Mungu. Ni kweli analisoma, lakini ule ufahamu kuhusu neno la Mungu na kulitenda sawa sawa na lilivyoandikwa, viwango vya darasa la 7. Asa mchana wa leo au ni asubuhi ya leo inaelekea kuwa mchana, Mungu akanituma niseme neno hili, kulisoma neno lake, kulisoma na kuliishi neno lake. Vile tunavyolisoma ndivyo linavyotuongezea ufahamu wa kujieleza. Vile tunavyoendelea kulisoma ndivyo vile linafungua ufahamu wetu kumwelewa Mungu ni nani. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Tunapoendelea kulisoma neno la Mungu, tunamfahamu Mungu mwenyewe. Tunamjua Mungu mwenyewe anaoperate, anafanyaje kazi. Na tukishajua Mungu anavyofanya Someeni Waebrania 4, natamani nipate mtu wa kunisomea. Na naamini vijana mko sharp. Nipate mtu wa kunisomea Waebrania 4:12.
Waebrania sura ya 4.
Mstari wa 12.
Biblia inasema, maana neno la Mungu li hai,
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu.
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili,
Hilo neno la Mungu ni kali.
tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho,
Hilo neno la Mungu ni moto.
na hata viungo na mafuta yaliyomo ndani yake.
Amen. Anasema neno la Mungu li hai, lina nguvu. Hilo ni upanga mkali kuliko panga nyingine tunazozijua. Asa kwa kujua hivyo, Mungu anasema tulisome, tulishike, tujifunze. Anamwambia Joshua, Joshua 1:8. Joshua 1:8.
Yoshua 1:8. Biblia inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Ndiyo. Amen. Watu wa Mungu, tumesema tunaposoma hii elimu nyingine huwa kuna wakati wa field. Kuna wakati tunaenda kufanya zile kazi kwa vitendo. Nimekutolea mfano mwepesi wa kompyuta. Yule mtu kwetu alikuwa kama tunataka kumfanyia feed kwamba alichoenda kukisoma miaka miwili nini ametoka nacho. Ila tulisikitika ya kwamba hiyo miaka miwili aliyoenda kama tu window hawezi kubadilisha mpaka tukamtafutie spana, tukaanza kupata wasiwasi kwenye vichwa. Neno la Mungu lina procedure. Tunapolisoma neno la Mungu hatulisomi tu kwamba tumefungua tumesoma, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, tukamaliza tukafuta tukasema tunakushukuru Mungu maana leo nimelisoma hili neno lako. Baada ya kulisoma, kinachofuata huwa ni kulitafakari neno. Kukaa kumwambia Roho Mtakatifu, nimelisoma, hebu nifundishe hili neno lako linahusu nini? Roho Mtakatifu anakupa mafunuo. Roho Mtakatifu anaelekeza. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Stage ya tatu, neno la Mungu ni la kuishi, kulifanya, kulitendea kazi. Tumesoma hapa kwenye watu wametoa hapa agizo, ni vyepesi kulisema neno la Mungu kwenye kinywa, ni vyepesi. Wakati mwingine ni rahisi hata kulihubiri, wakati mwingine ni rahisi kuliimba. Kwenye kulitafakari watu wanapungua, na kwenye kulitafakari ndio ufahamu na akili njema vinaingia ndani. Yamkini wengi tunalisoma neno la Mungu, ila tukifika kwenye viwango vya tunavyotafakari tunapungua. Mwingine tu anasoma ni usiku, dakika moja ameshalisoma hilo andiko, tunaweza mambo yote katika tutiaye nguvu, amen, tunayaweza mambo yote. Anafunika Biblia, tunakushukuru sababu ninayaweza mambo yote, analala. Muda wa kutafakari haupo. Anasema sheria hii isitoke kinywani mwako, bali uitafakari mchana na usiku. Ingekuwa wanafunzi wakiandika notes wanaandika tu inakomea hapo, yamkini kusingekuwa na maana. Ila baada ya kuandika kuna wakati wanatakiwa wajisomee, na wengine wanakalili. Sasa sizungumzie elimu ya huko. Unaweza ukaambiwa kuhusu geography nini, umekalili tu kwenye kichwa, lakini ukiambiwa uidadafua huwezi ukaidadafua. Sasa neno la Mungu ni tofauti.
Tutashindwa kuishi. Watu wa Mungu, kama kuna kitu ambacho tunapaswa kuwa nacho makini ni simu, ni simu. Hizi simu, mwimbaji naye akaimba Facebook, Facebook, Twitter amekuwa Mungu wa kanisa la leo. Nasema Facebook, Facebook, Twitter amekuwa Mungu wa waimbaji wa leo. Huyo Facebook, Facebook, Twitter amekuwa Mungu wa wahubiri wa leo. Yaani mtu anaweza akachukua simu lisaa zima akaperuzi, saa zima akaperuzi na asishtuke. Lakini huyo mtu aweze akachukua Biblia akatafakari saa zima, hawezi. Ila kwenye Facebook, Facebook, Twitter anaweza. Sisi ni washindi. Kama kuna vitu vya kujieleza kwenye hii dunia kwamba mimi Elizabeth ni mshindi, na wewe umeketi kwenye hiko kitu, wewe ni mshindi. Sasa nimesema sio issue ya kuongea, ni kwamba tunalisoma neno, tunalitafakari neno na kulielewa vizuri, alafu tunaanza kuliishi. Mtu mmoja anisomee Yohana wa kwanza 5:4. Wakati anafungua mwingine anifungulia Warumi 8:37. Yohana wa kwanza 5:4, Warumi 8:37, Wakorintho wa kwanza 15:57. Vile tunavyozidi kulisoma neno la Mungu linatupa kujua sisi ni kina nani.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4
Sura ya 5 mstari wa 4.
sura ya 5 mstari wa 4, Biblia inasema, kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu,
Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu,
na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu,
na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
hiyo imani yetu.
Warumi 8:37. Hapo wapi tuna Biblia jamani? Warumi 8:37.
Biblia inasema Warumi 8 sura 37, Biblia inasema, lakini katika mambo hayo tunashinda zaidi ya kushinda
Lakini katika mambo haya tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda.
kwake yeye aliyetupenda. Mstari wa 38, kwa maana mmekwisha kujua hakika ya kwamba.
Achana na 38, sijahitaji. Wakorintho wa kwanza 15:57. Wakorintho wa kwanza,
Wakorintho wa kwanza,
Wakorintho wa kwanza 15:57.
Biblia inasema, lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen. Hiyo mistari tuliyoisoma, tumeanza na mstari wa Yohana wa kwanza mstari wa 5:4, anasema hivi: kushinda kwetu ni baada ya sisi kuokolewa, hiyo imani yetu. Unajua watu wa Mungu, ile ishu ya Yesu kufa msalabani, akakubali mapigo, akakubali kuteswa, akakubali kututoa. Anasema ametuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza, ametuingiza kwenye ufalme wa pendo lake. Baada ya kutuokoa tu, anasema nyinyi ni washindi wa dunia, na huku ndiko kushindako kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa kule kumwamini Kristo ni sababu tosha kwamba sisi ni nini? Washindi. Ukiwa mwanafunzi unaweza ukasema ushindi wangu upo kwenye kusoma sana. Ukasoma, tumesoma na wanafunzi tofauti tofauti. Kuna mwingine anasoma, jamani, anasoma afu anasoma tena. Ukilala unaibuka yuko macho, ukilala tena unaibuka yuko macho, ukilala tena anaibuka yuko macho. Yeye anaamini kwenye kusoma kule Ndipo ushindi wake upo. Sasa ile imani yetu, kule kuokolewa kwetu ndio ushindi wetu. Kule wewe kumwamini tu Kristo, cha kwanza, huo ndio ushindi wetu. Hapo anasema katika Warumi 8:37 tunashinda mambo yote katika yeye aliyefanyeje? Aliyetupenda. Anamalizia katika Wakorintho, si ashukuriwe Mungu aliyemwachilia Yesu Kristo kutuokoa. Sasa haya mambo yanafuatana. Kwanza tuna ushindi kwa ile imani ambayo tumekuwa nayo, alafu baada ya hiyo imani tuliyokuwa nayo, kwa sababu tunashinda, hatushindi jambo moja. Anasema tunashinda mambo yote katika yeye aliyofanyeje? Aliyotupenda. Inaweza ikawa ni rahisi kusema kwamba mimi naweza nauma kichwa nikamwambia Bwana Yesu, nataka uzima kwenye kichwa, lakini kuna issue ikija kwamba kuna ugonjwa ambao sasa, huu ugonjwa nimeambiwa hii ndio shida, hili linawezekana kweli? Anasema tunashinda yote katika yeye aliyofanyeje? Aliyotupenda. Alafu baada ya hapo, si ashukuriwe Mungu ambaye alimwachia Kristo kwa ajili yetu. Sasa unajua wakati mwingine tunashindwa kumwimbia Mungu nyimbo za sifa kwa sababu hatujui kwanza ile imani yetu imetupa ushindi, na pili hatujui kwamba tunaweza tukashinda mambo yote. Kwa hiyo hata kumshukuru Mungu kwenye step ya tatu hatuwezi. Juzi nikawa nawaambia kipindi tuko mahali hapa, ndio maana tunatofautiana pia namna ya kumsifu na kumwimbia Mungu. Kuna viwango vikifika tukajua ya kwamba tumeokolewa, sisi ni washindi kwa ile imani yetu. Ile Yesu tu kufa msalabani, anasema amebeba magonjwa, amebeba dhambi, amebeba udhaifu wa kila namna. Kwa hiyo kufa tu msalabani Yesu, tayari sisi ni washindi. Ile kazi tu ya msalaba ambayo Yesu alifanya pale msalabani, akakubali yote. Wakati anapigwa mjeledi anasema ni sawa, nimekubali kupigwa mjeledi kwa sababu kuna binti nachukua mateso yake, nataka aishi ushindi. Wakati anavalishwa taji ya miiba inamchoma, ni kweli ilikuwa inamuumiza, anasema ni sawa, niko tayari. Kuna magonjwa nataka niyabebe, natamani watu watembee kwenye ushindi wa uzima. Wakati anabebeshwa msalaba nilikuwa nasema ni sawa, niko tayari kubeba huo msalaba. Kuna dhambi sitaki iwe teso kwa mtu, natamani awe huru kwenye ile dhambi. Ile imani yetu ni ile imani yetu, ile kumwamini Kristo. Mimi na wewe tumemwamini Kristo. Iko kipengele tu cha kumwamini ambaye alikubali kufa pale msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Hiyo tu ni sababu tosha kwamba mimi na wewe ni nini? Ni washindi. Dunia ijue hivyo. Tuielezee dunia kwamba sisi ni washindi. Tutembee kama washindi. Basi tukae kama washindi. Tukiongea tuongee kama washindi. Tukilala tulale kama washindi. Tukikaa kwenye ndoa zetu tukae kama washindi. Tukikaa kwenye kazi tukae kama washindi. Ukiwa mwanafunzi ukae kama mshindi. Tunapolisoma neno la Mungu tunamuelewa Mungu. Tukianza kumwelewa Mungu tunaanza kutembea kwa ushindi. Tutakapojiona sisi, watu wengine watakuwa wanashangaa. Weza kujiona mbona kama huyu anajidai. Hicho sio kujidai. Nina ushindi kwa kifo cha Kristo. Mimi ni mshindi. Juzi nikasema hatukae kilegelege. Sisi hatukae tumezubaazubaa. Hatuwezi kukubali. Uko bize kumwambia shetani kwamba unaimba na wimbo kwamba Mungu ni pendo, shetani aendelee kukutesa. Mchawi anakukandamiza usiku tu, uko bize. Mungu ni pendo, atamuokoa mchawi. Mchawi anauliwa. Yaani kama ameingia kuyatesa maisha yetu, upanga tunaunoa vizuri. Na tukishaunoa upanga hatupigi pengine, tunapiga kwenye kichwa, tunamwangamiza shetani. Sisi ni washindi, watu wa Baba. Na ukijua hivyo utaelezea ushindi. Na ukijua hivyo utaongea ushindi. So unakuja tu kila saa ni kulia. Leo nimelala nikaota napigwa, unaamka tu unasema jamani nimepigwa, unalizika. Hamna. Yaani haiwezekani. Haiwezekani kuwa legelege.
Hatukijui ni nini. Kuto kusema basi nitakuwa tunakaa kwenye kitanda nasubiria utakapokuja hapo hapo, haiwezekani. Lazima dunia ijue sisi ni washindi na tunashinda katika mambo yote. Mama, usianze kumwambia mtoto wako umefuata kichwa cha shangazi yako na alikuwa na akili mbovu. Shangazi akakae kule na ushangazi wake. Huyu ni mtoto mteule. Nimemzaa kwenye tumbo langu, huyu ni mtoto wangu ambaye amebarikiwa. Maandiko yamesema umebarikiwa uzao wako. Na kama umebarikiwa uzao wako, hauwezi ukamfananisha na shangazi. Shangazi akakae kule. Huyo mtoto amebarikiwa, maana umemzaa wewe mbarikiwa. Asianze kumfananisha na mjomba. Baba Yesu akufa msalabani. Eti mjomba wako naye alikuwa wa mwisho. Kwa mjomba mimi anahusiana na nini na mimi? Mama unakuta kakazana kabisa, umefuata akili za babu yako. Na ndio maana mtoto umemuita hadi jina la babu. Makosa majina hata ya ufahamu namuita Masumbuko. Sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Na ushindi wetu uko kwenye ile imani yetu. Sasa si ashukuriwe Mungu aliyemwachilia Kristo Yesu akafa msalabani. Huyo akafa akabeba magonjwa. Huyo akafa akabeba hiyo uzinzi ambao unakutesa. Huyo alipokufa alibeba kila udhaifu. Sisi ni washindi. Watu wa Mungu hatuwezi kukubali eti Juma akatushinda akili. Hapana. Lazima ifike sehemu tukatae. Hatuwezi kukubali. Nikawatolea mfano siku ambayo ninaanza semina nikasema hivi. Kipindi niko mdogo nafikiri ilikuwa ni shule ya msingi. Mama yangu namsikia anamwombea, kuna tulikuwa tunaishi na mganga nyumba inayofuata. Mama yangu anamwambia mganga anasema hivi, eza aondoke au afe. Nikasema mbona kama mlokole ana roho ngumu hivi jamani? Mbona muombea mtu afe jamani? Wakati ameingia kwenye hayo maombi akasema haiwezekani usiku, sijui usiku alimfanyia yule mamangu, mimi sijui kitu alichofanya usiku ule mama sijui. Lakini kuna kitu kilifanyika. Baadaye mama akasema hapana, lazima huyu mganga ajue kwamba mimi ni mshindi na Yesu alikufa msalabani. Wakati ameingia kwenye hayo maombi, siku ya tatu ya maombi, tukaona nyumba inaungua, moto utokea wapi? From nowhere. Basi mtu aliwasha mshumaa, ni vitu ambavyo havieleweki, tetesi ambazo hazieleweki. Nyumba ikateketea. Mchana kweupe, mama anaondoka. Anachukua mtoto wake. Mama Masai, bye, tutakuja kuonana. Mama anasema, hey, hichi ndio kilichokuwa kinatakiwa kufanyika. Sio unakaa unacheka tu unaridhika, haiwezekani. Lazima tujieleze kwenye nguvu kwenye huu ufalme. Lazima tutembee kiujasiri watu wa Baba. Kama kuna mchawi anakutesa, tunang'oa upanga, tunaingiza kwenye kichwa, tunakata kichwa. Daudi akakataa akasema hapana. Huyu nani? Nani mpaka atese watu wa Mungu? Huyu ni nani? Ni nani? Yaani huyu Mfilisti ni nani? Huyu Goliathi ni nani mpaka atese watu wa Mungu? Akasema hapana. Daudi anasikitika anasema, Sauli naona anaogopa. Wao kutetemeka, akasema hapana. Huyu hawezi akatesa watu wa Mungu. Watu wa Mungu iko hivi. Sisi tukimpiga adui hatumpigi kwenye miguu. Jana nilikuwa nazungumza hapa. Tukimlenga tunamlenga, maana huko tunamteketeza. Maandiko yanasema moto wa Mungu ni moto ulao, sio moto unagusa na kuunguza. Moto wa Mungu sio wa kuunguza, moto wa Mungu ni kuteketeza. Oh, moto kushikeshike tu kuguseguse, huo sio moto wa Mungu. Moto wa Mungu ukishuka unateketeza vitu. Moto wa Mungu ukishuka unaangamiza vitu. Daudi akajua kwamba huyu mtu hatakiwi kukaa. Atumtike la, tumemwangamiza. Sasa tuko tu kutia huruma. Nimpige tu mguuni kwanza. Si hatupigi mguu. Nimpige tu kwanza mkono, si hatupigi mkono. Si tukifika tunapiga tunalenga. Hiki kichwa tukikilenga, tukishakilenga kwenye kichwa, huyu Goliathi anaanguka na sisi tunapata ushindi. Kwa hiyo anachukua jiwe alengi kwenye miguu. Sio kwamba miguu alikuwa hana, maandiko yanasema alikuwa na miguu. Si kwamba mikono alikuwa nayo, mikono alikuwa nayo. Lakini si hatulengi kwenye mikono, maana sio kusudio letu kwamba Kwa hiyo tunapolenga jiwe tunalenga kwenye kichwa. Jana nikawa naambia wanawake nikasema hivi, kipindi Sisera anakimbia kwenye nyumba ya Yaeli, wakati amefika kwenye ile nyumba ya Yaeli, ameingia kitandani, amekaa kwenye kitanda. Maandiko yanasema Yaeli akamvutia kamba kwanza alale usingizi. Alipolala usingizi akafika, maandiko yanasema akaenda kwenye paji la kichwa. Wakati amelala angeweza kumpiga mguu, labda akashtuka, angekuwa bado na majeraha kwenye miguu, angenyanyuka tena akampiga hata Yaeli. Yaeli akasema mimi siko hapa kukupiga kukutia ulemavu, niko kukupiga kukuangamiza. Anapigwa kwenye kichwa, maandiko yanasema Sisera akafariki. Mtu wa baba ni hatari sana, mtu uliookoka uko biza kusema jamani, mimi naumwaga madonda ya tumbo, ni ya kwangu, nina miaka, ni ya kwangu. Ni hatari sana, hatari mno, hatari sana. Mchana wa leo Mungu amenituma kuja kusema, ametaka kutufundisha kwamba kule tu kumwamini Kristo wewe ni mshindi. Alafu tu sio kushinda vitu viwili, wewe ni mshindi wa mambo yote. Alafu kwa sababu ni mshindi wa mambo yote, kwa sababu najua na ninajua, tutaanza kumsifu Mungu aliyemtoa Kristo Yesu kufa kwa ajili yetu. Na kwa sababu ndivyo tutajiona tofauti. Maandiko yanasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa nikijiona mshindi, mimi ni mshindi. Ukijiona unaweza, wewe unafanyaje? Unaweza. Ukijiona unajua, wewe unafanyaje? Unajua. Tumetishwa miaka mingi. Wakati mwingine tumeziakiwa miaka mingi. Wakati mwingine tumeambiwa maneno ya kejeli miaka mingi. Kejeli kwenye biashara, kejeli kwenye uchumi. Wakati mwingine unaambiwa unaombaomba tu akida sana wewe ni wa mwisho. Hizo kejeli tunataka tukazikataa, tukamwambie Mungu sisi ni washindi. Baada ya kulisoma neno lako, tumelitafakari au tunatamani kuishi kwenye hilo neno. Ukiishi neno la Mungu ambalo anasema kwa kupigwa kwake tumepona, tunaanza kutembea kwenye uzima. Unatamka uzima, unaongea uzima. Anayestahili upanga anapata panga. Awe hata mtu wa karibu yetu. Hakuna mtu anaweza akatushika kooni tukamwangalia hivi. Haiwezekani. Unashindwa kuomba, kakukalia kikooni. Unashindwa kumtumikia Mungu ulete faida kwenye ufalme, eti kuna mtu amekukalia kooni. Why for? Aende huko, apotee. Sio issue ya kufa tu, anaweza kaondoka ile mambo anakutesa. Mama yangu alipoomba lile hitaji, alipoondoka ule mtu, nilipokuwa mkubwa ndo nikaanza kugundua. Hivi kwa nini watu wanaopigana ngumi, yule anayepiga ndo anapewa taji? Eti huyu Mandonga alimpiga huyu mpaka amepewa taji, si ndo kampiga mtoto tukamuumiza. Si tungemrudishia huko hapa, kwa nini umempiga mpaka ukamuumiza? Kwenye ufalme ni zaidi. Si tunapiga. Yaani unatakiwa upige. Na sio upige kilegelege, unapiga. Unapiga kama yule Yaeli, unapiga kwenye kichwa anaangamia. Kama ni ugonjwa, sio kitu cha kwenda kumiliki kwamba huu ni ugonjwa wangu. Maandiko yanasema sisi tumeshinda pia kwenye magonjwa. Unaambia Mungu, mimi ni mshindi kwenye swala la afya. Huu ugonjwa sio wa kwangu. Maandiko yanasema tulala usingizi mzuri kama mtoto mchanga. Adui anakuja kukuchezea, unashindwa kulala na unalizika. Hakutarizika. Hatuwezi kurizika. Lazima tujieleze sisi ni kina nani. Lazima tuishi sisi ni kina nani. Tutawaambia ambaye ametuma namna ya kutola, maana kutokulala pia adui anachezea pale. Unashangaa tu ulali. Wakati mwingine wakati wa usiku ndio wakati wa ndoto za Sio watu wanaota mandoto ya ajabu gani magumu magumu? Hapana, hapana. Kama aliyatuma kwao ili sisi tusilale, atutese kwa hizo ndoto zake, tunazirudisha hizo ndoto kwao na kwenye familia yake, na kama ni watoto wake wateseke wao. Maandiko yanasema Hamani wakati anatengeneza ule mti ili kumwangamiza Mordekai, Mordekai alijua kwamba mimi ni mshindi, tena nashinda mambo yote, hata kama mti umetundikwa ni sawa, lakini huu mti uliotundikwa ataenda yeye aliyotundika na watoto na familia yake. Ni kweli nyaraka zimeandikwa, wakati mwingine maneno yameandikwa, wakati mwingine wametoa na sadaka, wakati mwingine wamenenea na vitu vingine vigumu. Ni kweli wamenena, ni kweli sadaka zimetolewa, ni kweli waligonga na mihuri ya kichawi, lakini tuko kuyabadilisha, maana sisi ni washindi. Tunakuwa kama akina Esther Bwana, tunasema ni nakala imeandikwa ni sawa, ni tarehe imepangwa ni sawa, ni kuoa kumepangwa ni sawa, kwa sababu sisi ni washindi. Kufa na watakufa wao. Eti wamepanga na tarehe kabisa, wameshaiandika na imepitishwa muhuri. Sisi ni washindi, na tukilijua hilo, hakuna eneo watu wa Mungu litatutesa, hakuna eneo litatusababisha tukae kihuzuni. Alipo hatutalialia, tutapunguza kulialia. Kuna maombi ambayo mtu ambaye amefika kwenye viwango vya kulisoma neno la Mungu, akafika kwenye viwango vya kulitafakari, akaanza kuliishi. Kuna maombi ya ombi, kuna maombi ya ombi, kuna nyimbo huyo mtu haimbi. Mambo ya kumuuliza Mungu uko wapi, hawezi kuimba. Mungu anaye na anaishi naye na anatamba naye, hawezi kuimba hizo nyimbo. Tukitoka kwenye viwango vya kulisoma kwenye mdomo, tukaingia kwenye viwango vya kulitafakari, tukaingia kwenye viwango vya kulitenda, kuna nyimbo hatutaimba, kuna maombi hatutaomba. Unamuuliza Mungu, Mungu umeenda likizo? Tulikuwa kwenye maombi ya siku 40 mahali fulani, nikaa nimekuwa kwenye kona fulani naomba. Anaambia Mungu sikuelewi. Kwani wewe upo au tunasimulia mtu ambaye hapo alishawahi kupotea? Mtu naye amekaa kwenye kona yake pale. Mungu nakuuliza, hivi kweli we Mungu upo au ulishapotea? Sisi hatujui, tuko tu tubeze tuna maana, yani ajui kwamba yeye ni mshindi, aishi ushindi, kwa anasema Mungu alishapotea, hayupo. Watoto wa Mungu, Mungu anatamani tupande viwango. Viwango kuhusu yeye, viwango kuhusu neno lake. Toke kwenye utoto kuhusu hili neno la Mungu. Toke darasa la 7 tuingie sekondari. Toke level ya O level twende advance. Toke kwenye advance twende tukasome degree kuhusu neno la Mungu. Yaani tumjue huyu Mungu vizuri, tumuelewe vizuri. Anasema hivi, mtu akinijua ataishi kwa amani. Anaposema mjue sana Mungu ili uweze kuishi kwa amani, kumjua Mungu ni kuhusu neno lake. Mungu ni neno lake mwenyewe. Kuna mtu mmoja kama amejiwekea ratiba, aweze akaingia kwenye mtandao wa kijamii kabla hajatenga masaa 2 kuhusu kutafakari neno la Mungu. Maana alihisi mbona kila wakati asubuhi tu akiamka kawasha data. Ameenda sehemu ambapo kuna wifi ya bure, ndo amejikuta sasa ni muda wote tu ni kuchezea simu. Akafika akaona mbona kama nanyonywa na huyu nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zinapungua. Akaambia Mungu, mimi nina shauku na wewe. Hii simu yangu sitaifungua mpaka nimekaa masaa 2 nimekusoma wewe. Na zidi alipokuwa anazidi kuendelea kumsoma Mungu, akakaa karibu na Mungu, hata maono ya Facebook yanaisha, anayatoa tu kwenye simu, maana hata hayana maana. Hamu nyingine nyingine tu zinafutika, hamu ya Mungu ndio inakuwa kubwa kwenye maisha. Ama kiukiu ya Instagram yanafutika. Tena kwenye Instagram unaweza kukaa tu 10 ndio vizuri, vingine vyote havifai, vya ovyo ovyo. Hiyo wewe ndio uko Binti ndio umekazana kuangalia, kijana wa kiume ndio uko. Sisi Washindi watoto wa Baba. Wewe ni mshindi, mimi ni washindi, sisi ni washindi. Na tunashinda katika mambo yote. Na ushindi wetu ni ile imani yetu. Kila eneo ambalo tuliopo tukilifahamu hili, kila mtu atamjua Mungu wetu. Kwa sababu si kwamba tunaishi mahali ambapo watu hawajaribu mambo, wapo wanaojaribu. Kuna kipindi fulani mtu fulani akawa ameniletea zawadi fulani wakati fulani. Wakati ameileta ilikuwa ni zawadi nzuri sana. Yaani mimi tu nilivyoichukua nilifurahia. Ilikuwa ni nguo. Lakini wakati nataka kuivaa, Roho Mtakatifu akawa amenikataza. Nikajisikia huzuni nikaiacha. Ila kabisa ni nzuri, unatamani tu ivae muda huo ameileta. Sasa wakati nimeiacha ile nguo, nikaendelea na shughuli nyingine. Usiku nikamshukuru Mungu nikawa nimelala. Enzi za zamani kabisa. Wakati nimelala, Mungu akanionyesha zile nguo, nikivaa tu nakuwa mwewe. Totally mwewe. Niliposhtuka nikamshirikisha ndugu fulani. Nikamwambia kuna mtu aliniletea kitu fulani, lakini Mungu amenisemesha. Na wakati huo Mungu ananisemesha, mama yangu ameshaonyeshwa wiki moja kabla, kuna mtu amenipa kitu, alivyonipa tu nikawa mwewe. Natembea kwenye mvua, nakimbia nakimbia. Sasa nilipomshikia mtu akaniambia kitu kesho asubuhi kilete. Tukakileta tukakichoma moto. Baada ya siku mbili kama tatu, yule ndugu akanifuata. Naomba unisamehe, mimi ni mkosaji. Nikasema kwani umekosa nini? Umekosea wapi? Vita vyetu sio vya mwili kwamba ningemfuata chukua nguo zako. Tunapiganiaga huko. Yaani huko tukipiga matokeo yanaonekana na huko nje. Nisamehe tu, yani tu bahati mimi hujanikosea chochote. Na niko very comfortable, yani hivyo, hujanikosea chochote.
Kwa wale wote wenye umeme. Aidha,
Mimi najua kwenye huo ulimwengu wa nini tumefanya.
kwa wasimamizi wote wa ugavi wanauza maji tofauti na bei elekezi.
Baadaye mkaka anaondoka.
Bei ya leo shilingi ni shilingi 30,000 tu.
Anasema mimi najua unajua, najua kabisa unajua nilichokukosea.
Hatua za kuchukua kwa wale wote wanaokiuka vigezo.
Ila tunisamehe, sitarudia tena.
KUWASA kwa maji safi na salama.
Kaenda kununua nguo bei kubwa ili amfanye mtumishi wa Mungu mwewe. Foolish. Tena ni mtu ambaye alikuwa ni wa karibu yangu sana, huwezi hata ukaamini kwamba huyu. Sasa kwenye jamii tunayoishi lazima itambue sisi ni washindi. Ukweli ni kwamba hawatakuonyesha kwamba wanataka kukuzuru, lakini wanakuzuru. Wataweza wakacheka kabisa na wewe, lakini wanataka kukuzuru. Wanaweza kuongea vizuri, lakini wanataka kukuzuru. Lazima tujulikane kwamba tunafanyeje? Tuwashinde. Naomba praise and worship mkaribie mbele. Praise and worship. Tunaposoma neno la Mungu anasema mtu anayelisikia neno la Mungu, imani inaumbika ndani. Ikiumbika ndani, anakuwa mtu mwingine wa tofauti. Tunapolisoma neno la Mungu, kuna imani mpya inaumbika ndani. Na ile imani ndio inasababisha tunakuwa watu wengine wa tofauti. Mchana leo natamani tukaombe Mungu kabisa. Nilipewa muda wa dakika 30 tu kuhubiri, kama nimerefusha naomba kusamehewa. Nilipewa muda wa dakika 30 tu. Sasa tamani tukaabudu Mungu kwa ufupi. Baada ya kuabudu huko, wewe unajua, wewe unafahamu, wewe unajua na wewe unafahamu.
Inafika sehemu Yesu anawaambia nendeni, shukeni mpaka kilindini, shusheni nyavu. Petro anasema kwa sababu ni neno lako, kwa sababu ni neno lako, sio neno la hao wahamasishaji wametuhamasisha, ni neno lako. Wewe ukisemaga unafanyaga Bwana, wewe ukisemaga unatendaga. Ni kwa sababu neno lako, neno lako lina moto, ni kwa sababu neno lako lina nguvu. Sisi tutaenda tukashusha nyavu hadi kilindini. Maandiko yanasema kina Petro wakaenda kushusha zile nyavu, wakatoka na samaki wengi. Kuna wakati Mungu anatusemesha, kuna wakati Mungu anatuambia, kuna wakati Mungu anatuelekeza, kuna wakati tu sisi tunakuwa makaidi. Mungu anakuambia achana na mahusiano, umeng'ang'ana tu unakaa nayo. Wakati mwingine kuna vitu tunashindwa, sio kwa sababu tunatakiwa kushindwa. Kuna wakati hatujamsikia Mungu, kuna wakati tumeacha neno la Mungu likakaa pembeni na sisi. Yesu anawaambia wanafunzi wake wa Yesu, mama Yesu anawaambia lolote, lolote atakalowaambia fanyeni, lolote. Petro anajua, anasema ya kwamba kama ni neno lako ndio umetuambia tunaenda kushusha nyavu, tutaenda. Watu wa Mungu, kwenye maisha tunayoishi, neno la Mungu pekee ndio litakaokuwa linatupa maelekezo sahihi. Ni neno la Mungu pekee yake, ni neno la Mungu.